Kufuatia maelezo aliyoyatoa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kwamba Tundu Lissu yeye anataka kugombea nafasi zote mbili, yani nafasi ya urais pamoja na nafasi ya uwenyekiti. Kwa hiyo Tundu Lissu ameweza kujibu hiyo tuhuma ambayo ameweza kuongea mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kusema kuwa kabla ya kuchukua fomu waliweza kukaa kwa muda wa siku 3 wakizungumza jambo moja kuhusiana na nani agombee nafasi hipi, nani akae nafasi hipi. Lakini katika siku hizo zote 3 Freeman Mbowe hakuonyesha utayari wa kugombea nafasi yoyote ile. Kwa hiyo aliulizwa kugombea nafasi ya uwenyekiti akasema bado hayupo tayari. Aliulizwa kugombea nafasi ya urais akasema pia bado hayuko tayari. Hivyo Tundu Lissu akaamua kugombea nafasi ya mwenyekiti, japokuwa mwanzo alisema kwamba anataka kugombea nafasi ya mwenyekiti msaidizi, lakini ikawa ndivyo sivyo, akabadilisha tena. Lakini yote hiyo ni kutokana na majibu ambayo alikuwa akiyatoa Freeman Mbowe kwamba bado hayuko tayari kugombea kwenye hizo nafasi zote, nafasi ya mwenyekiti, lakini pia nafasi ya uraisi, ambapo Tundu Lissu ameyazungumza hayo akiwa airport akirudi kutoka nchini katika uwanja wa Julius Nyerere pale airport. Ameweza kuyazungumza hayo Tundu Lissu na tutaenda kuyasikia majibu ambayo ameweza kuyatoa Mheshimiwa Tundu Lissu ambayo yupo kwenye kinyang'anyiro hicho cha ugombea wa uwenyekiti taifa. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Jina langu ni Nifa Alice. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.